Na kwa majina naitwa Ridhiwani Miraji. Nimekuwa nikihudumu kama timu kocha kwa muda mrefu sana wa Rungwe Heroes.
Sawa mwalimu, kwanza hongereni kwa ushindi mliopata hii leo dhidi ya Magic na kutinga fainali.
Asante sana.
Tuambie, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa mchezo mgumu sana. Mchezo mgumu sana ambao tulilazimika kuandaa wachezaji wetu kisaikolojia. Utaona maisha ya mpira wa kwetu huu ambao ndio watu wanajitolea unakuwa una shida zake kidogo. Hata kabla ya mechi uliona wachezaji wangu kama wanataka kutoka mchezoni. Lakini kwa sababu ni Rungwe Heroes ni timu kubwa, sisi ndio mabingwa wa kwanza kwanza watu wajue wa Mwaiteleke Cup. Kwa hiyo kupoteza tournament karibu tatu haikuwa jambo ambalo sisi kwetu tunalifurahia. Tumerudi, tumejipanga na naamini changamoto ya nusu finali ishakwisha, sisi tunafikiria mchezo unaofuata.
Kikosi chako umeridhishwa nacho kwamba mnaweza mkafanya jambo lolote kwenye fainali?
Ya, Rungwe Heroes ni ile ile. Rungwe Heroes ni ile ile. Ni tofauti na timu zingine. Yaani unaweza ukamwona mchezaji labda inawezekana wewe hujajua tu, lakini uki trace vikosi viwili vitatu vya miaka iliyopita utaona kabisa kwamba Rungwe Heroes ni ile ile. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, wanajuana. Na ndio maana ya kuwa tuna training, tuna viwanja vyetu vya michezo vya kufanya mazoezi, na ni timu ambayo ina maskani yake na inajulikana, ukiitaka utaipata wapi. Hiyo ndio faida pekee ya Rungwe Heroes kuliko timu zingine zote.
Mbali na kwamba ninyi ni mabingwa wa mwanzo kabisa wa mashindano haya tangu yalipoasisiwa na mwenye mashindano ndugu yetu Alikwa Nyambilile Mwaiteleke.
Na
Hapa katikati mmeshiriki ndio, lakini hamkuwa na mwendelezo mzuri kwa maana ya kwamba kufika fainali kama safari mlivyofanya.
sahihi.
Tutegemee mkitetea ubingwa wenu ninyi kama wabingwa waanzilishi.
Tunaurudisha ubingwa wa Mwaiteleke Cup ulipotea njia. Ulipotea njia. Kwa kuwa ulipotea njia, sasa ni wakati wake wa kurudi kwenye njia iliyokuwa sahihi. Unarudi kwenye mikono salama ya Rungwe Heroes. Na wahakikishia hilo. Hakuna kinachoshindikana.
Kwa Tukuyu mjini ama kwa maeneo haya ya mjini, ndio timu pekee ambayo imekaa kwa muda mrefu na imekuwa na mafanikio, unaweza kusema hivyo. Una wito gani kwa watu wanaokutazama kwa wakati huu kuelekea mchezo wa fainali, lakini bila kusahau eneo mama, kwa maana kata ya Bagamoyo, eneo la Bujinga?
Mimi nafikiri kwamba watu wanatakiwa watambue kwamba Rungwe Heroes kwanza kwenye michuano hii, wakazi wote wa Tukuyu mjini na vitongoji vyao wanatakiwa kuja kuisupport Rungwe Heroes siku ya fainali, kwa sababu ndio timu pekee inayotoka maeneo ya mjini ambayo imebakia kwenye mashindano haya. Lakini pamoja na kwamba sisi tunatoka kwenye kata ya Bagamoyo, tunaiwakilisha kata ya Bagamoyo vizuri, na hata leo tulionana na mheshimiwa diwani Bwana Kabuje, ametusaidia, ametuhamasisha na ametuambia kwamba tusikate tamaa, mapambano ni jambo ambalo linaendelea kwenye uwanja, na ndio maana vijana wamekuja kupambana. Naambia, narudia tena, narudia tena, Mwaiteleke Cup inarudi kwenye mikono salama ya Rungwe Heroes.
Neno la mwisho, umewatizama Ibabu na unawatizama vipi kuelekea fainali yenu Jumamosi?
Nimewatizama Ibabu, nimeangalia mechi zao karibu mbili, nimeona namna wanavyocheza. Ni mpinzani, tutakutana na mpinzani mzuri anayejua mpira. Naamini mashabiki na wapenzi wote wa mpira wa Tukuyu na vitongoji vyake watapata burudani inayostahili. Lakini mwisho wa siku Rungwe Heroes itakuwa mabingwa.
Asante sana.